Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Naendelea na somo letu siku ya leo, siku ya tarehe 4 Jumatano. Acha tumtukuze Bwana, tumwambie Mungu asante. Somo la leo, subiri kwa subira katika majaribu ya kutokata tamaa. Haleluya. Ninamaanisha hiyo kusubiri, ninamaanisha subira, ninamaanisha majaribu, ninamaanisha na kukata tamaa, ninamaanisha. Mungu ametupatia moyo wa kusubiri sana, na majaribu huwa yanatupitia sana, na huwa tunakata tamaa. Mungu ameniambia hapana, hebu ngoja leo Mary kawafundishe watu wangu habari ya kutokata tamaa. Nikasema ngoja nizungumzie kwa habari ya Ayubu. Ayubu tunafahamu alivyopita kwenye mapito mengi, alivumilia, alisubiri, yani hakuchoka, alisubiri. Pengine utaweza kusema kwa nini Mary amesema kwamba kusubiri kwa subira katika majaribu ya kutokata tamaa. Nitakujia kwa moja moja kwanza. Kabla tujafika kwenye somo letu, nataka kwanza uweze kujua maana ya subira, maana ya kusubiri, maana ya majaribu, maana ya kutokata tamaa. Utajua kwamba aha, kumbe kukata tamaa ni huku, kumbe kusubiri ni hivi, kumbe subira ni hii. Nini maana ya subira? Subira ni uweza wa kusubiri kwa uvumilivu na imani. Labda kuna kitu unataka kukipata, lakini kile kitu unaona kinachelewa, lakini subira yako iwe na imani ya kwamba lazima nitakipata. Hata wakati unapitia majaribu, unaendelea kumwamini Mungu na kutumaini katika yeye. Sifa za subira: ya kwanza, uvumilivu, kusubiri kwa muda mrefu bila kukata tamaa. Ya pili, imani, kumwamini Mungu na kutumaini katika yeye. Ya tatu, ustahimilivu, kuendelea kusonga mbele hata wakati unapitia majanga. Nne, uaminifu, kuendelea kumwamini Mungu hata wakati mambo yanaonekana kuwa magumu. Mifano ya subira katika Biblia, tumemwona Ayubu akisubiri, tukamwona Abraham anasubiri, Joseph anasubiri, tukamwona Daudi anasubiri. Haleluya! Kwa nini tunasubiri? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na kuwa pamoja nasi katika kila hali. Ya pili, kwa sababu Mungu ana mpango mzuri kwa maisha yetu. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapata vitu kwa haraka haraka, alafu havidumu, alafu havifanyi kazi, alafu sio vizuri. Lakini utakapomsubiri Mungu, baadaye unaweza ukapata kitu kizuri zaidi. Ndio maana tukachukulia mfano wa Ayubu. Tatu, kwa sababu subira inatufanya kuwa na imani na tumaini katika Mungu. Lakini sasa tufanyeje? La kwanza, mtumaini Mungu. Ya pili, mwamini Mungu katika kila hali. Tatu, soma Biblia na kuomba. Twende sasa kwenye kusubiri, kwa sababu pale nimekuambia kichwa changu cha somo kinaitwa kusubiri kwa subira katika majaribu ya kutokata tamaa. Kwa hiyo sasa nimeshakwambia maana ya subira. Nini maana ya kusubiri? Kusubiri ni kutarajia au kungoja kitu au mtu kwa imani na uvumilivu. Aina za kusubiri: kusubiri kwa Mungu, kutegemea kwamba Mungu atafanya kitu au atatenda kwa wakati wake. Subiri ili upone, ufike katika uponyaji wako. Namba 2, kusubiri kwa mtu. Mtu atakapoonekana au kutokea. Kwa sababu wewe umekaa, mtu amekuahidi kwamba nakuja. Tatu, kusubiri kwa jambo, kutegemea kwamba jambo litakapotokea au kutimia. Kwa hiyo sasa, kwa hivi ambavyo nilivyokufundisha siku ya leo kuhusu subira na kusubiri, ni kitu ambacho tunakitaka. Kutokata tamaa tutavipata katika andiko na majaribu tutayapata katika andiko la Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 22. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Alikuwa na watoto 10. Inamaanisha wanaume 7 na wanawake 3. Haleluya. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanaye huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Tunamuona Ayubu alivyokuwa na watu wengi. Tunamuona Ayubu alivyokuwa na watoto wengi. Wewe je, unapeleka kwa Mungu watoto wako kuwatolea sadaka kila mwaka, kwamba mimi watoto wangu kama ni wawili, kama ni watatu, kama ni wanne, je, umewatolea sadaka? Hebu anza leo, watolee sadaka watoto wako. Hata wewe hapo ulipo, watolee dada zako, watolee kaka zako, watolee sadaka ukoo wako, utolee sadaka, usacrifice ya kwamba mimi siku ya leo ninatoa sadaka katika ukoo wangu. Kama kuna majaribu yoyote, majaribu haya yatoke. Kama kuna kitu gani ambacho mnakisubiri kwa muda mrefu, nataka hichi kitu kitoke. Toa sadaka kwa Mungu, kama vile Ayubu alivyokuwa akifanya kwa watoto wake. Sikia, kuna siku nikamsikia baba yangu wa kiroho mmoja akaniambia kwamba, akasema mimi watoto wangu huwa nawatolea sadaka, na ninapowatolea sadaka ndio maana sipati shida. Ndio maana watoto wangu wamefaulu, watoto wangu wanaendelea, watoto wangu wanafanya biashara nzuri, watoto wangu wakifanya kazi ya Mungu inafanyika vizuri. Tunajisahau kujitolea sadaka sisi wenyewe. Mimi na wewe tujitolee sadaka. Achana na fungu la 10, achana na sadaka ya shukurani, achana na sadaka nyingine yoyote. Je, unajitolea sadaka wewe mwenyewe? Najitolea sadaka kwa ajili ya vitu vyangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara zangu. Hiyo sio fungu la 10, wala hiyo sio sadaka ya kawaida ya Jumapili. Wewe ni mtakatifu, wewe unasali, wewe unaomba, wewe unafanya mambo yote ya Mungu, unamwamini Mungu, unakuwa karibu na Mungu, lakini shetani muda wote anakufuata, yuko karibu na wewe, yani yuko hapo, anachotaka uteleze ili aingie, hata kupata katika jina la Yesu. Ninaweka wigo wa moto Waebrania 12 mstari wa 29. Kwa maana Mungu yeye ni moto ulao, na moto huo utamla katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa hapa tumemuona kwamba shetani alikuwa anamfuatilia Ayubu kwa vituko, kwa vitendo vyake vyote alivyokuwa anavifanya. Shetani na vituko vyake alikuwa anamfuatilia ili amletee vituko. Kwa hiyo sasa hapo tunaona kwamba Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko. Yaani Mungu mwenyewe anamuuliza shetani, yani hapa anamuuliza shetani, anaongea na shetani. Kitu gani ambacho wewe siku ya leo haviendi? Kitu gani leo wewe umekisumbuka nacho cha kwa miaka mingi? Vipi kazi? Vipi kuolewa? Vipi watoto? Vipi nini? Mwambie jina la Bwana na lihimidiwe. Ninaamini kabisa Mungu atatenda. Tunaambiwa kwamba Ayubu alipata mateso ya namna hiyo mpaka baadaye mke wake alimkataa Ayubu. Akamwambia Bwana hivi, kutokana na ukiendelea kusoma huko mbele utakuta mke wake alimwambia Ayubu, wewe kama na Mungu wako bado tu unamwamini huyo Mungu wako, Bado tu unamtukuza huyu Mungu wako, bado tu, pamoja na kwamba vitu vyote hivi amevichukua vitu vyetu vyote. Marafiki walimtembelea, na marafiki walipofika pale walimkuta Ayubu sio Ayubu. Ayubu amekondeana. Ayubu bado anamtukuza Bwana. Sema wewe vipi wewe mwenzetu wewe? Akasema huu ulokole wako huu hapana bwana. Akasema huko kumpenda Mungu kwa namna hiyo hapana. Hebu achana nako huko, twende sehemu tukupeleke, twende tukupeleke sehemu. Ayubu alikuwa na majipu kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo. Ayubu alikondeana kasoro roho tu kutoka. Ayubu alikuwa tajiri, Ayubu alikuwa na vitu, Ayubu alikuwa na mifugo, Ayubu alikuwa na watoto, Ayubu alikuwa na mke mzuri. Mke yule aliondoka akasema, mimi basi siwezi, mimi siwezi, naondoka. Akamwacha hapo hapo anagaragara na homa zake. Haleluya, haleluya. Lakini akamlilia Mungu tu Ayubu. Ayubu alimlilia Mungu mpaka tukaona kwamba Mungu alikuja kumbariki. Mungu sasa akasikia kilio cha Ayubu. Mungu sasa alisikia maombi ya Ayubu. Shetani alishindwa, alidondoka chini. Haleluya. Shetani ligiant lile likadondoka chini. Wakati naanza kufundisha ili somo, nimemwona ligiant, lijitu limoja likubwa sana ambalo linalozuia vitu kwako wewe, ambalo linalozuia mafanikio kwako wewe, ambalo linalozuia maendeleo kwako wewe, tunaliangusha siku ya leo chini katika jina la Yesu. Halitaweza, linaleta magonjwa mbele yako katika jina la Yesu. Siku ya leo tunaliua kwa jina la Yesu. Wewe unanisikiliza ni mshindi. Amen. Hautaweza kurudia magonjwa. Hautaweza. Leo umevuka, umevuka. Kama kulikuwa na kitu kimekufanyia limitation, leo tunavuka mpaka huo. Kama walikuambia kabisa hautavuka mwaka 2026, kwa sababu kuna ukoo mwingine unakuwa unahesabia tu, mtu akishafika miaka 50 afe, mtu akishafika miaka 45 afe. Na kutangazia kuanzia leo unaonisikia, hautakufa wewe, utaishi ili uelezee matendo ya Bwana yalivyokuwa mazuri, yalivyokuwa matamu. Katika jina la Yesu utaishi. Nasema utaishi kwa jina la Yesu. Kama walikuwa unenea hautapata kazi, leo utapata kazi. Umestruggle a lot kutafuta kazi, unakwenda mashariki, unakwenda kaskazini, unakwenda kusini, magharibi, wewe unatafuta kazi. Leo unasema hivi, kazi hizo unaweza kuwa unazitafuta utapata. Naongea na wewe mtu mmoja unayenisikia mahali hapa, ninaongea na wewe baba unayenisikia mahali hapa, pokea hiyo kazi, pokea hiyo biashara, pokea hiyo ndoa yako ikawe na amani. Kila siku unahangaika, ndoa inakuwa na masumbuko, watoto wanakuwa wanaumwa, kila ukimuuguza huyu, mara huyu shule, mara huku kodi, mara huku nini. Haijalishi Ayubu aliteseka namna gani, lakini Bwana alikuja akamrudishia maisha yake. Alimrudishia. Biblia inatuambia ya kwamba alimrudishia mara mbili yake. Na wewe siku ya leo pokea katika jina la Yesu. Utatembea na kwambia, utaona na kwambia, utapona, na tunakutoa kwenye hilo gereza la magonjwa katika jina la Yesu. Tunakutoa huko siku ya leo. Pokea uponyaji, pokea kazi, pokea mafanikio, pokea elimu, pokea kufaulu katika jina la Yesu. Pokea biashara yako, fanya biashara yako vizuri, kuwa sasa, enea sasa katika jina la Yesu. Huduma yako iende vizuri katika jina la Yesu. Pokea upako wa Mungu kwa jina la Yesu. Hakuna kudelay, kimbia kwa spidi kubwa sana. Wewe mbarikiwa, pokea kibali kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Baba, ninakwenda kinyume katika maombi niliyoyaomba, roho za visasi na malipizi visiwapate katika jina la Yesu, na lisinipate pia katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen.